Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, ni wakati mwingine tena kama kawaida yetu, leo ni siku ya Ijumaa, tumemaliza swalati Ijumaa, tunaendelea kutoa elimu ya vitabu vya Mungu ambayo inapelekea kupata afya bora kwa mwanadamu. Afya bora kwa mwanadamu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka tupate afya bora. Lakini kabla sijaenda huko, nataka nijibu kidogo comment za watu ambao inawezekana labda uelewa wao ni mdogo, kwa sababu katika jamii kuna watu wanauelewa mkubwa sana, kuna watu wana standard wa, yani uelewa wao uko kawaida, na kuna watu uelewa wao ni mdogo sana. Hata ukimwambia vua nguo uende Kariakoo utapata maisha, atakwenda. Hata ukimwambia kuna mganga anatengeneza pesa hapo kwa akili zake, atakwenda. Kwa hivi ndivyo binadamu tulivyo, hata wakati wa manabii walikuwa hivyo. Kuna Muislamu mmoja na hata Mkristo mmoja amekuwa akituma comment anasema nyinyi ni wachawi, ni washirikina. Hapa ndipo tutakapoanzia mada yangu. Mwingine anasema kwamba nyinyi waongo, njaa. Sasa hapa kwenye njaa kidogo nataka nishereheshe, nimwambie kwanza mtu ili awe na njaa na dalili gani ili umjue kuwa huyu ana njaa? Na ili mtu awe muongo utamjuaje? Na mtu mkweli utamjuaje? Mtu mkweli utamjua kwenye maneno yake na vitendo vyake. Wengine wamepost wanasema wewe ulimwambia mtu fulani tapeli anauza dawa. Mimi sijamzuia mtu kuuza dawa. Dawa wameanza watu kabla yeye hajazaliwa, huyo mle niliyemtuhumu, kabla mimi sijazaliwa yoyote, dawa zinauzwa na watu wanafanya tiba. Labda nikuelezeni, kama nakutumeni nakupeni posho hiyo, yani hiyo nakupeni kama supu, kwamba jifunzeni hata kama mnatumiwa kuzungumza maneno yenye akili na busara, kwa sababu hii mitandao inakwenda mbali. Mimi nilicholaumu ni dhuluma, kudhulumu watu. Hata hospitali kuna watu wanatibiwa hawaponi, huwezi kumlaumu daktari. Kuna watu wanatibiwa wanapona. Kwa hiyo ni wajibu wa duniani kokote pale kutibiwa watu kupona, wengine hawaponi. Swala la njaa, labda nikwambie brother, unahangaika bure kuniita mimi na njaa. Mimi njaa sina. Mimi na njaa ya ufalme wa Mungu, sina njaa ya mwili wa kushibisha tumbo. Nina njaa ya kushibisha nafsi yangu, roho yangu ipate utulivu, kwa sababu nimeamini ni muumini. Na ningetaka kutokuwa na njaa, nikueleze, mimi mwanzo nilikuwa naitwa Tom au Thomas Nestori Mwaipopo. Baada ya kusilimu mimi mwenyewe nikaitwa Said Nestori Mwaipopo. Mwenyewe nilisilimu. Nataka nikwambie watu ambao wanafikiri tunapofanya haya lengo letu ni kucall watu, kutapeli watu, kuwafanyia hadaa. Leo hii kwa jinsi ninavyojua Bible, nikisema nirudi kwenye Ukristo nianzishe kanisa, na kwa pia brother, mimi ni miaka yangu miwili au mwaka mmoja na kuwa multi billionaire. Yaani nakwambia kweli, wala usifikiri watu tumekuja kwenye dini kusaka tonge. Sisi hatusaki tonge hapa, sisi tunasaka haki, watu wapate ukweli. Na ndio maana baadhi ya watu wakitupigia simu wengine tunawaambia ukweli kwamba hicho kitu hatukiwezi, hichi tunaweza. Kwa hiyo hatukuja huku kusaka ugali wa utapeli tapeli. Nataka nikwambie ndugu yangu unayehangaika kila siku kutoa komenti ambazo kwa mtu mwenye akili akizisoma tu anaona huyu ni muhuni. Sasa wale ambao mnahukia kwenye dini ndio nataka niwape majibu haya, kwa sababu kuna wehu wa nje ya dini, kuna wehu ndani ya dini. Sasa mimi nawajibu wale wehu ndani ya dini. Upande wa kazi ya Mungu nchi hii, mwingine akasema wewe sadaka siku hizi hamna. Sadaka zipo kwa sababu Waislamu wapo na kazi ya Waislamu ni kutoa sadaka. Na duniani kote viongozi wote wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji, maimamu wanaishi kwa sadaka. Hakuna asiyeishi kwa sadaka. Kwa nini Mwaipopo akiomba sadaka ndio inakuwa nongwa? Inaonekana mimi na madhara kwenye ukafiri wako na unafiki wako, kwa sababu Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kwa sadaka ni haki yangu. La pili na la tatu, katika watu waliotumika kufanya kazi ya Mungu nchi hii mimi nimo. Katika watu waliohangaikia Uislamu na kufungwa na kupata dhima mimi nimo, na hayo nimeyapata baada ya kuwa Muislamu. Nilipokuwa ndani ya Ukristo sikuyapata hayo, na mimi niliyakubali nikayasadiki. Na hata Biblia Yesu anasema katika Mathayo 10:24, sikuleta amani duniani ila upanga. Kwa usifikiri maneno ya Mungu ni sehemu ya kuja kuenjoy tu. Maneno ya Mungu yanataka ustamilivu hali ya juu. Nataka nikwambie wewe kijana ambaye unakurupuka. Mwingine akasema Qur'ani ni kitabu cha uchawi.
Ukisoma hii Qur'an hii hapa ni kitabu ambacho kinakataza uchawi na ushirikina. Mimi simsemi Muislamu, mimi nazungumzia Qur'an. Simsemi Mkristo, mimi nazungumzia Biblia. Sasa ni hiari yake Muislamu au Mkristo kufanya uchawi, kuzini, kuvaa, lakini Qur'ani imeshatakasika. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatakasika. Hakutuambia situzini, wala mtume akuzini, wala mtume akuiba, wala mtume akuloga. Na kama Uislamu ni uchawi, nionyeshe hadithi moja ya mtume wapi alikwenda kuloga. Nionyeshe aya moja ya Qur'ani wapi imeloga. Wapi Mungu anataka tuloge. Ukisoma Qur'ani ndio kitabu kinachopiga vita uchawi, kinahalamisha, kinakataza, kinalaani uchawi. Hakitaki kabisa uchawi, ni kitabu hiki cha Qur'ani. Sasa kama yupo mtu ana vitabu vyake anafanya uchawi akavaa kanzu, lakini sio Uislamu. Na sijawahi kuona shekhe mimi, wallahi billahi, na hapa shekhe anafanya uchawi. Kama yuko amejipa tu shekhe, lakini sio shekhe. Huyo ni mchawi kama wachawi wengine. Kwa hiyo mnapotuhumu haya mambo leo, nataka nikuonesheni kwamba mtuhumu kwa akili na maarifa, na kama una elimu ya dini kaa kimya, utakufuru bure, utakufuru. Mwingine kazi yake ni kutoa kasoro Qur'ani, anasema katika Qur'ani huwezi ukasoma shetani akaondoka. Nani kakwambia? Mlete shetani. Mwingine akasema kama shetani unaweza kumsomea mtu kwa Qur'ani, kwa nini unatumia mafuta? Angalia uwezo wake ulivyokuwa mdogo wa kufikiri. Mbona pale Mwamposa anatumia mafuta msemi na Biblia nayo? Mbona mahospitali mnajenga watu wakatibiwe na Yesu mnaye? Mbona Waislamu ndani ya Saudi Arabia pale alipoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatibiwa? Na dawa zote zinakuja Afrika zinazouzwa Kariakoo ni dawa za Kiarabu, zinatoka Arabuni. Kwa nini tunazinunua na kuzitumia? Kama kweli wewe unawaambia watu wasitibiwe watumie Qur'ani peke yake, kwa hiyo ni wazi kwamba uwezo wako wa kufikiri ni mdogo, ni mfinyu. Hii Qur'ani inatoa maelekezo, sio kwamba unaposikia hii ni tiba watu wachemshe maji wanywe. Yenyewe tu inatoa maelekezo, fanyeni hivi, nendeni hapa, kashikeni pale, kashikeni hili basi. Lakini Qur'ani ni kitabu chenye uwezo mkubwa sana, na nataka nikueleze leo kukuthibitishia kwamba hata Biblia kuna maneno ambayo yanafundisha uchawi kabisa ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani hakuna. Hii ndio nakupa challenge brother, ukafanya research ndani ya Biblia, unawezekana kwa hujui. Kwanza, jambo la kwanza, ziko Biblia mbili ambazo nataka nikueleze. Kwanza kuna Imprimatur, kuna New Testament, kuna Jehovah Witness Bible, kuna Imprimatur Bible. Hizi ni Biblia. Kuna Jerusalem Bible, kuna African Bible. Hizi zote ni Biblia. Sasa sijui wewe unaiamini ipi na unafuata ipi. Qur'ani sisi tunasema ni moja tu, ni hii. Uende China, Ufaransa, Marekani ni moja na maneno yake ni yale yale. Kukuonesha Biblia zimetofautiana, Biblia ya Katoliki ina vitabu 72 ambayo ni Imprimatur Bible. Bible ya Roman Catholic ina vitabu 72. Biblia ya Kiprotestanti ambayo wanatumia walokole ina vitabu 66. Vitabu 6 hapo havipo. Haya, niambie wewe unafuata kipi sasa? Katika vitabu hivyo ambavyo vimetolewa, wa Makabayo wa kwanza, wa Makabayo wa pili hayumo kwenye New Testament. Agano ile Biblia mpya ambayo Protestant haina. Joshua bin Sira, Tobiti havimo. Karibuni vitabu 6 vimetolewa. Sasa maneno hayo yangekuwa kwenye Qur'ani ungesemaje? Nataka nikwambie kwa sababu kuna watu mnafikiri tumeingia katika Uislamu kwa bahati mbaya. Na bahati mbaya baadhi ya Waislamu, sio wote, baadhi, nafikiri wengi wetu, baadhi yetu hatujitambui. Kwa kukosa maarifa ndio nalazimika kuyasema haya. Na katika kusilimu kwangu, labda niwaambie, mimi sina uadui na Wakristo, kwa sababu Wakristo ni binadamu na Mungu anawapa riziki na Mungu ndio kawaumba na anataka wawepo. Mungu kama angetaka Wakristo wasiwepo, basi wasingekuwepo. Chochote unachokiona duniani kinachokupendeza, kinachokufurahisha, Mungu alitaka kiwepo. Hali kadhalika Uislamu na Waislamu, Mungu alitaka wawepo na upo. Hata ukiuchukia ndio wapo, na Mungu kataka wawepo, na riziki ndio anawapa ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama hutaki Ukristo, toa hoja za msingi kama hizi. Wewe kama unakosoa Uislamu, kosoa kwa hoja za mashiko kama hizi. Alafu tuta balance kuona je, unayosema ni chuki au jazba. Kuna mtu mmoja anasema wewe papa muongo, nilipokuwa kanisani nilikuwa mkweli, nilivyosilimu nimekuwa muongo.
Tupunguze chuki na tupunguze na jaziba ambazo hazina maana. Tupunguze chuki na jaziba. Nataka nikuonyeshe kwamba Qur'ani ni kitabu cha hatari sana ambacho unaweza ukashindwa kukijua, kimepangika katika mpangilio mzuri. Kwanza kabisa Qur'ani ina juzuu 30. Juzuu zake ziko 30 ambayo ina maneno 76,440. Qur'ani ina maneno 76,440 ambacho upati maneno hayo katika Bible, ambayo Qur'ani hiyo hiyo ina sura 114, ina aya 62,000, ina aya 600,000, ina aya 62,336. Qur'ani ina aya 62,336 Qur'ani. Alafu hiyo Qur'ani ina herufi 322,373. Narudia tena, Qur'ani ina herufi 322,373. Huo ni mpangilio uliokamilika wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani nataka nikufundishe hivi ili ujue kuna watu wanafikiri Qur'ani ni kitabu cha kukurupuka kurupuka, kama ukijui kiache. Sasa ninakuja kukuonyesha kwamba Biblia inafundisha uchawi kabisa, alafu ili ukapinge. Ndio kazi yetu sisi. Nimekutolea tofauti ya Bible, alafu naona niko tayari kufanya dialogue na mtu yoyote. Tutaanza na kusoma hiyo sura Mambo ya Walawi 14 mstari wa kwanza. Naomba tusome taratibu tuisikilize. Mambo ya Walawi 14:1. Hebu tusome mwalimu.
14:1 Mambo ya Walawi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Kisha Mungu au Bwana akanena na Musa na kumwambia, ndio
hii ndiyo sheria ya mwenye ukoma katika siku ya kutakaswa kwake.
hii ndio sheria ya mwenye ukoma katika kutakaswa kwake.
Ataletwa kwa kuhani,
Ataletwa kwa kuhani. Kuhani ina maana ni wale washirikina, yani wapiga ramli, watu wanaendesha mambo yao kwa utabiri, kwa nyota, kitu ambacho katika Uislamu tumeharamishwa kupiga ramli. Endelea.
na huyo kuhani atatoka aende nje ya malango,
Na kuhani atatoka, ataenda nje ya malango.
na kuhani ataangalia,
Na kuhani ataangalia,
na tazama, ikiwa pigo la ukoma
na tazama, ikiwa pigo la ukoma limepoa,
limepoa kwake huyo mwenye ukoma, ndipo huyo kuhani ataagiza
ndipo huyo kuhani sasa ambaye ni mshirikina, huyo mpiga ramli, ataagiza. Ataagiza nini mwalimu?
watwae kwa ajili yake atakayetakaswa ndege wawili
Sikiliza, ataagiza ndege wawili. Huyu sio ushirikina ambao sasa hivi washirikina wote ukienda kwambia kalete kuku wawili, sasa huyu anaagiza ndege wawili. Biblia inatufundisha uchawi na ushirikina.
walio hai
Walio hai kabisa.
ambao ni safi, na mti mwelezi
Tena apeleke na mti mwelezi, mti unaoitwa mwelezi.
na sufu nyekundu
Na sufu nyekundu, yani ile pamba nyekundu. Huu sio uchawi huu, sio hili zinaenda kutengenezwa hii. Endelea.
na hisopo.
Na isopo.
Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe
Kisha kuhani sasa ataagiza ndege mmoja achinjwe, sio shiriki.
katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni.
Tena atachukua chombo cha udongo, maana yake mnakijua chombo cha udongo na maana chungu kile cha udongo, kama tuagizo washirikina, kinavunjwa njia panda. Sasa mshirikina huyu anasema kitawekwa kwenye mto, alafu atachinja wale kuku, damu itamwagika humo. Sio majini haya yanapewa damu. Endelea.
Kisha huyo ndege aliye hai atamshika,
Kisha yule ndege aliye hai mzima atamkamata yule kuhani ambaye ni mganga. Endelea.
na huo mti mwelezi
Na huo mti mwelezi atakuwa nao huyo mshirikina,
na hiyo sufu nyekundu na hisopo, naye atavichonya hivyo pamoja na yule ndege aliye hai.
na hiyo sufu nyekundu na isopo. Unaona habari za maneta vichonya pamoja na yule ndege aliye hai. Huu sio uganga huu. Huu sio uganga. Kuna jina la Yesu hapo, kuna jina la Mungu hapo. Maneno hayo yangekuwa kwenye kitabu hiki mngesema nini? Kwa hiyo tunapofundisha haya mambo tunafundisha kwa busara, kwa maandiko. Kaeni kimya, watu waelezwe maneno ya Mwenyezi Mungu, watu waelezwe ukweli.
Watu wapewe haki. Na mimi nakuomba sana ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, endelea kusubscribe, kucomment na kushare katika YouTube ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi na ukweli wa mambo. Hiyo ni aya moja nimekuonesha Biblia inafundisha uchawi. Na sio hayo tu, ukisoma Ezekieli 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ukisoma Hesabu 14 1 mpaka 8, hiyo yote ni vitabu vinaonyesha namna gani inavyofundisha uchawi. Sasa twende katika Biblia Mwanzo 32:24. Angalia, eti uniambie haya ni maneno ya Mungu. Yakobo anapigana na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukapigana na Mungu wewe? Mheshimiwa, tusomee Mwanzo 32. Leta nikusaidie kidogo samani. Najua siku nyingi wewe huja practice, kwa hiyo lazima itakuchachafya hii. Mwanzo naomba tusome kitabu cha Mwanzo 32, hiki hapa 32:24. Hii hapa Mwanzo 32:24, hiyo hapo mwalimu. Sikiliza sasa, haya maneno yangekuwa kwenye Korani mngesemaje?
Mwanzo 32:24.
Ndiyo mwalimu.
Yakobo akakaa peke yake,
Inasema Biblia, Yakobo alikaa peke yake
na mtu mmoja ashindanaye mweleka
na mtu mmoja eti anashindana naye mieleka
mpaka alfajiri.
mpaka alfajiri. Yakobo anazichapa tu.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Naye Yakobo alipoona yule mtu amshindi,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
angalia maneno haya, eti alimgusa kwenye uvungu wa paja. Uvungu wa paja mnaujua?
ukateuka uvungu wa paja la Yakobo
Uvungu wa paja la Yakobo, yule mtu alivyoshindana naye akamgusa kwenye uvungu wa paja ya Yakobo, Yakobo akateuka uvungu wa paja.
alipokuwa akishindana naye.
Alipokuwa anashindana na huyo mtu.
Akasema, niache, niache, niende, maana kuna pambazuka.
Eti yule mtu akamwambia Yakobo, niache, niache niende, kwa maana panapambazuka. Yani Yakobo kamshikilia Mungu. Sasa Mungu amekula kabali, amenigwa na Yakobo. Mungu anamwambia Yakobo, Yakobo niache, niache, panapambazuka.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Yakobo anamwambia Mungu, Mungu sikuachi usiponibariki. Hivi huyu Mungu atakuwa Mungu kweli anayepigana na watu walioumba?
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Yakobo akamuuliza yule mtu, jina lako wewe ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema yule Mungu akamuuliza jina lake Yakobo, wewe jina lako nani? Sole. Yaani Mungu hajui hata jina la mtu aliyemuumba Yakobo. Anamuuliza wewe jina lako nani? Eti Yakobo akajibu, mimi naitwa Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia jina lako hutoitwa tena Yakobo.
ila Israeli,
Angalieni maneno haya. Huyo Mungu anamwambia uitwi tena Yakobo ila utaitwa Israeli. Ndio?
maana umeshindana na Mungu,
Maana Israeli, wewe Yakobo umeshindana na Mungu. Jamani, jamani, Waislamu na Wakristo, hivi Mungu anaweza kashindana na mwanadamu? Endelea mwalimu.
umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Angalieni sasa, ni maneno ya kukubalika haya. Yaani Mungu ashindane na watu, alafu Mungu ashinde, mtu ashinde, yani mwanadamu amshinde Mungu, inaingia akilini? Sasa nakujibu wewe ambaye kila wakati umekuwa unashambulia maneno ya hovyo hata ujijui, na baadhi wengine majina yenu nayo hapa Waislamu vilaza ambao mjitambui, ndio tunakupeni hii dozi kama supu, nendeni mkanywe ili mtulie. Acheni watu wa Mungu, tumtumikie Mungu, tufanye kazi ya Mungu, tuifundishe jamii. Hatupo kwa ajili ya kufuatilia maisha ya mtu wala dini ya mtu wala imani ya mtu. Tunaheshimu sana, tunaheshimu sana watu. Haya tunayasema ili jamii ijue, baada ya watu na mimi niko tayari kufanya debate muda wote, niko tayari kufanya dialogue. Anayetaka andike tu, mimi nitakutana naye tena hadharani, watu wote waone, na atanihoji kuhusu Kristo, nitamweleza Ukristo wangu nilikuwa nani na mpaka sasa ni Muislamu. Kwa hiyo sina wasiwasi. Sasa alisema kwamba ni ushirikina. Nimuulize ndugu yangu, haya mafuta kuna ushirikina wote hapa? Kuna hilizi? Hata nyumbani kwako si unakula mafuta wewe? Ina maana ukila mafuta ni mshirikina? Sasa nendeni mkasome hata dini, nendeni mkasome vitabu, msitaki kuona majibu ya kutokujua vitabu. Haya mafuta ya Waislamu ni mafuta hatari sana sana sana.
Ambayo mafuta haya hata ukiyaweka ndani, na sio haya peke yake. Sasa labda leo nikuonyesheni siri kubwa. Unaona haya mafuta meupe kama maji? Haya usifikiri ni maji, haya ni mafuta. Mafuta haya ya nini sikwambii, wallahi bilahi, siwezi kukupa siri ya mafuta haya. Haya mafuta ukiyachanganya humu sasa, ndio mafuta haya yanafanya kazi ya hatari, ambapo yakikaa ndani ya nyumba yoyote ile, shetani haingii. Na akija mtu yoyote mwenye shetani humu, lazima anguke chini. Akiingia tu akiniona lazima tetemeke anguke, wallahi billahi tallahi. Kama unapinga wewe njoo jaribu. Kama ni mchawi wewe nitafute sehemu yoyote, alafu nijaribu uone kama huli mieleka na nikakudhalilisha ukajisaidia haja ndogo na haja kubwa hapo hapo. Mafuta haya mawili haya. Sasa mafuta haya nilieleza juzi, kuna watu kazi kwa comment. Ukiwa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Canada, Spain, Uarabuni, kokote mimi nakutumia. Nakutumia chupa moja, chupa 10, chupa 10, vyovyote vile ninakutumia. Nikikutumia unalipia kwa DHL. DHL inakufikishia mpaka nyumbani kwako, usio na wasiwasi. Wale mko mikoani na Dar es Salaam, mnapiga na watumia, wala msio na wasiwasi. Nikasema jamaa kubwa sana inaathirika sasa hivi kwa malazi ya uchawi. Kwa malazi ya uchawi, na uchawi uko na ushirikina, uko na mashetani wako. Watu wengi wanakuwa na maradhi, wanashindwa kabisa kufanya shughuli zao. Mtu anafanya kazi hapati kazi, akipata hela haikai, akiaminiwa haaminiki, akifanya biashara utafikiri mfuko wake una matundu, kila siku anagombana na mkewe, anashindwa kufanya tendo la ndoa, akikutana na mke wake nguvu za kiume zinakwisha, mwanamke akimwingilia anasikia maumivu makali sehemu za siri, mtoto wa kike kutokubeba mimba, yaani mambo yako yanakuwa ovyo ovyo. Nikaeleza huo sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa shetani aliyelaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale watu wote wenye malazi hayo, basi tutakupatieni huduma yetu hii na mtapo. Na mimi najua wale wote wanaotoa maneno machafu, wallahi nawajua. Siku hizi wachawi, hata watoto wadogo ni wachawi. Kwani tumeona tulipokuwa Mombasa, tumeona tulipokuwa Zanzibar. Siku hizi wachawi msifikiri ni wazee. Sasa hivi wachawi ni watoto wadogo kwa tamaa za maisha. Kwa ndio maana naona wana comment sana, wanapiga simu za matusi, wanajua tunawagusa na tunamalizia maslahi yao ya ulaji. Kwa hiyo wale wachawi wote kwa kimbilio na kisingizio, usieleze hili, mimi naeleza na nitakuja kueleza siku moja namna gani wanavyofanya utapeli kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kwa yeyote anahitaji, namba yetu ya simu iko hapo kupitia WhatsApp, sisi tutampa huduma hii, awe Muislamu awe sio Muislamu, yoyote yule atakayejisikia biidhnillah. Namba zetu ziko hapo, utapiga, mafuta haya yatakusaidia sana. Na kazi yake mafuta haya ni kupaka asubuhi na jioni mwili mzima. Kwanza ngozi yako itakuwa very smart, alafu shetani hawezi kukuingia, mchawi hawezi kukuingia, na kama kuna uchawi utakukimbia. Na hii ni tiba ambayo imethibiti kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina makando makando yoyote ya uchawi. Ima mtu atauliza, oh, mpaka unatibia hivi na maana Qur'ani imeshindwa? Qur'ani haijashindwa. Qur'ani ndio imetuelekeza huku. Naam, Qur'ani imetuelekeza huku. Qur'ani imetuelekeza huku. Sheikh ananionyesha aya ya mafuta eh? Naam.
Ushirikina.
Na ushirikina hiyo tuisome nayo. Tutaisoma hiyo ngapi ngapi Sheikh?
Ezekieli 5:1.
Kumbe unayo hiyo. Ezekieli 5:1. Naam. Sasa Ezekieli 5:1, hebu tusome nao tupate faida. Nataka watu wapate faida tu. Wajue, waache kuona kijadili hiki kitabu hakina uchawi. Hiki kitabu kimeharamisha uchawi, na katika dhambi kubwa
Ezekieli 5:1.
ndiyo.
Nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali
Na wewe mwanadamu utafute upanga mkali, unaelekezwa uchawi huo ukafanye.
kama wembe wa kinyozi,
Kama wembe wa kinyozi wa kunyolea nywele,
ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako
ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako, yani unyoe nywele,
na ndevu zako,
na ndevu zote ukwangue.
kisha ujipatie mizani ya kupimia,
Kisha utafute mzani upime nywele zako na ndevu zako,
ukazigawanye nywele hizo.
ukazigawe mafungu mafungu hizo nywele,
Theluthi ya hizo utaziteketeza katikati ya mji.
theluthi ya hizo nywele. Angalieni Waislamu, sio ushirikina uchawi. Yaani unyoe nywele ndevu na nywele uzifunge mafungu mafungu mafungu, theluthi ya hizo ndevu ukazichome, yani kama vile ubani unafukiza kati kati ya mji, kama Dar es Salaam, kati kati ya mji ukachome, yani vumba la nywele na ndevu. Sio uchawi huo, unafukiza katikati ya nchi. Endelea mwalimu.
Siku za mazingiwa zitakapotimia, nawe utatwaa uzichukuliwe na upepo, nami nitafuta upanga nyuma yake.
Ehe. Ehe. Unaona maneno hayo kwamba ukishachoma, wakati utapofika sasa upepo utapiga hizo ndevu na nywele zitapeperushwa na upepo. Huu sio uchawi, upepo huo ni wa nani? Wa jini. Endelea.
Nawe twaa nywele chache katika hizo
Na wewe chukua sasa zile nywele chache katika hizo.
na kuzifunga katika upindo
Aya, sio hilizi, unafunga kwenye upindo wa nguo yako, sio wa mavazi.
wa mavazi
Kama vile kanzu yangu nifunge hilizi kwenye kanzu yangu, sio uchawi huu ya kwangu, sio ushirikina huu, sio uchawi huu.
ya kwako.
Biblia sinafundisha uchawi kabisa huu. Sasa maneno yangekuwa ya Qur'ani mngesemaje? Sasa mtu apinge kwa hoja. Endelea.
Nawe utatwaa tena baadhi ya hizo
Na wewe utatoa zingine tena baadhi ya hizo
na kuzitupa katikati ya moto
na kutupa katikati ya moto
na kuziteketeza katika moto huo.
na kuzichoma kama vile unafukiza katika huo moto.
Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote.
Unaona sasa huo moshi ukishateketeza utaingia katika nyumba yote, na maana unaloga watu ndani ya nyumba. Yaani ule moshi ukiingia ndani ya nyumba utawapiga watu wote, na maana unawaloga watu. Huu ni uchawi. Ezekieli 5:1. Sasa haya maneno ni utasema yangekuwa ndani ya Qur'ani, huu si uchawi kabisa, mngepiga kelele. Tukisema kuna vitu tumeviacha sisi baada ya kuona huko siko, lakini bado tunakushangaa ninyi Waislamu wenzetu mnashindwa kuelewa mazingira haya. Kitabu chenye heshima duniani na mbinguni ni hiki hapa, hakina shaka ndani yake. Sasa mimi nimeishia hapo, ziko aya nyingi hizo tumetoa kama supu, kama selwa, kama breakfast, lakini kitabu kipo, Biblia ipo, Qur'ani ipo. Mimi niishie hapo, niseme yeyote atakayehitaji huduma hii atanipigia simu. Sasa sisi tunapambana na vitu kama hivyo, na ndio maana mnaona baadhi ya watu wanatufuatilia sana, wanajua tunayoyajua na tunayajua mengi kuliko haya. Hatutaki kutoa siri au kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Tumekubali na kustamili na njaa na dhiki na umaskini, lakini Mungu anasema katika Qur'ani surati Bakara, nitakujaribuni nyinyi Waislamu. Mitihani ambayo Mungu anasema atatujaribu, kwanza ni hofu, mtihani wa pili njaa, mtihani wa tatu kupungukiwa mali, watoto, matunda. Chini Mungu anasema wafamalati, waambie wale wanaofikwa na mitihani ya njaa, wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu umesema na njaa, mimi na njaa kweli, lakini miongoni mwa mitihani ya Mungu ananijaribu, lakini mwisho mimi nitasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote tunarejea kwa Mola wetu, na hakika kwa Mola ndiko kwenye marejeo yetu. Kwa mimi sitishwi na njaa, mimi natishwa na matatizo ya kesho kwa Mungu, ndio yananitisha. Hainitishi njaa brother. Mimi nilikuwa nakula kuku, nilikuwa nakula supu, nilikuwa nakula mboga, nakula nyama. Wacha hii njaa hiyo. Wewe unatishwa muumini, unatishwa na njaa. Kwa ndugu yangu nimekuona wewe ni hopeless kabisa, ufai atakuwa kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini hapaswi kuogopa njaa, hapaswi kuogopa umaskini, hapaswi kuogopa dhiki, hapaswi kumwogopa yoyote, msimwogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Huu ndio Uislamu. Lakini nidhamu kwa watu ni lazima. Mimi kwa kipindi hiki niishie hapa, ili tuweze kuleta kipindi kingine. Utasubscribe, utacomment, utashare ili upate kipindi kingine cha kuelezea tiba halisi ya kutengeneza mwili wa mwanadamu na kupanga ili uondokane na makandokando na sumu ambazo amezila na ujinga ambao mwanadamu amepewa na wazungu, akaona wazungu ndio sahihi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.